Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.
Azam waliuteka mchezo kipindi cha kwanza, JKT wakauchukua kipindi cha pili. Hesabu zilikwenda tofauti ama ni Azam waliamini mechi imekwisha?
Nadhani kwenye matokeo ndio imetokea hivyo kwamba huyu ametawala kitu cha kwanza ndio Azam amepata matokeo, sio?
Cha kwanza of course ndo amefunga.
Ndio amefunga na JKT akafanya kipindi cha pili, lakini kama unatazama mchezo vizuri, hakuna timu ambayo ilikuwa imezidiwa 100% kwamba kuanzia dakika ya kwanza ya kipindi cha kwanza mpaka dakika ya mwisho ya kipindi cha kwanza, yani mtu amezidiwa mwanzo mwisho. Yani kuna waligawana dakika kwenye vipindi vyote. Yani kuna dakika ambazo Azam FC amemiliki mpira vizuri na kuna dakika ambazo JKT naye ametawala mchezo vizuri. Shida tu imekuja sasa kwenye maamuzi ya mbele ya lango kwamba kwenye kipindi cha kwanza nani kafanikiwa na kwenye kipindi cha pili nani kafanikiwa. Wakati kwenye kipindi cha kwanza JKT wanaweza kujilaumu pia kutokana na kutokuwa bora kwenye nafasi chache ambazo wamezitengeneza, kwamba walishindwa kuzitumia vizuri. Lakini kwenye kipindi cha kwanza nao kuna nyakati ambazo walitengeneza nafasi nzuri na wakawa wanamiliki mpira vizuri mbele ya Azam FC. The same kwa Azam FC, kuna nyakati walimiliki mpira vizuri nao pia watajilaumu kwenye nafasi kadhaa ambazo wamezikosa, ukiacha nafasi moja ambayo waliweza kuitumia na kupata bao moja ambalo pia ni bao ambalo ukitazama namna ambavyo Faisal amelifunga pia unaona ni
Alikosa Fei, ukagonga nguzo.
Ile ambayo ndio ikagonga nguzo, yes, akaja akamalizia.
Alicheza ukagonga nguzo ndo akaja akamalizia.
Kwa hiyo ukitazama ule mpira wa pili ambao alikutana nao ni shambulizi ambalo pia lilitokea pia kwenye mazingira ambayo walikuwa wanashambulia kutokea upande wa pembeni. Ikachezwa cross ndani, mtu akapiga ikanagonga mwamba ikarudi. Ilivyorudi ndio Faisal anakutana na ule mpira, anapiga header, mpira unaingia ndani.